Exclusive za Imelda Mtema.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa IMELDA Mtema na hii ni exclusive za IMELDA Mtema ndani ya Global TV. Niko na tunaweza tukasema video vixen, msichana ambaye kipindi hicho alitingisha sana kupitia wimbo wa Moyo Wangu na akaweza kupata umaarufu, akajulikana, na ilikuwa ni wimbo wa msanii Diamond Platnumz. Yeye aliweza kucheza kama video vixen, lakini ni msichana kutokana na uzuri aliokuwaga nao aliweza kupata vitu vingi, yani akajizolea umaarufu, lakini pia akabeba na skendo mbalimbali. Watu wengi walikuwa wanamjua kama Natasha wa Moyo Wangu, wa kumtembea na kuweza kujua anaendeleaje. Unajua video vixen za zamani na sasa hivi ni tofauti, mambo yanaendaje na vipi, anafanya nini sasa hivi. Ungana na mimi IMELDA Mtema, nyuma ya kamera niko naye Juma Kakunda. Twende tukapate habari nzuri kutoka kwa mwanadada Natasha. Natasha, mambo?
Mambo poa.
Habari za siku?
Nzuri za kwako.
Umebadilika.
Nimekuwa mrembo eh?
Sijakuzoea hivi kuanzia mavazi na kila kitu toka nilivyokuwa na kufahamu.
Amna, ni maisha tu, unajua sometimes lazima ubadilike. Afu sisi katika familia yetu ni swala tano tuseme. Kwa Waislamu sana. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi nilipotoka.
Yaani ni ngumu kwamba mtu ambaye ameweza kukuona kipindi kile cha miaka labda 2000, nafikiri 2012, ulivyokuwa na sasa hivi ni tofauti. Na ndio mavazi yako sasa umeamua kuvaa hivi au ni kwa leo tu ambao tumekutana?
Amna, siku zote ndo navaa hivi. Yaani labda itokee labda niende kwenye harusi, labda hayo mapatipati mengine huko, lakini sana sana ndo ninavyovaa hivi. Yaani hivi ndo ninavyovaa kila siku.
Natasha, umeweza kujulikana sana kupitia wimbo wa Moyo Wangu au video ya wimbo wa Moyo Wangu wa Diamond, na pale ulijizolea umaarufu mkubwa sana. Hebu naomba uongelee kwanza ile hali ya kipindi kile na sasa.
Kwanza kipindi kile actually kilikuwa kigumu sana, yaani haikuwa rahisi. Tena haikuwa so ile famous sana. Sawa, kuna watu ambao wananifahamu na kuna watu wengine ambao hawanifahamu. Lakini sana sana ni kikubwa ni kujulikana, yani nilikuwa najulikana. Lakini nilikuwa kwa shida sana.
Hebu nafikiri Natasha, kwa nini kipindi kile uliweza kucheza wimbo mmoja tu huo wa Diamond wa Natasha, lakini ukaweza watu wengi wakaanza kufahamu, wasanii wengi wakaanza kufahamu, yani watu wengi wa maarufu walianza kukujua. Unafikiri ni kwa nini?
Ni kwa sababu ya nyimbo na kuonekana. Unajua ukishaonekana kwenye kideo, yani unakuwa ni mtu tofauti. Yaani hata leo hii sasa hivi, hii video uweke labda kwenye Instagram au uweke kwenye YouTube, lazima itakuwa. Kwa watu watataka kujua, okay, mtu fulani hivi na hivi na kwa utajulikana, yaani kujulikana ni lazima.
Na ile video ilipo kiasi gani kwa kipindi kile?
Na Imelda bwana. Wewe si unajua kipindi kile hali yenyewe ilivyokuwa ngumu. Msanii wenu ndo kwanza alikuwa anaanza, kwa hiyo in short sikulipwa hela.
Au kulipo hela?
Kulipwa hela, yaani sana sana ilikuwa ni nguo, nywele na nauli basi.
Kutokana na ule wimbo sasa ulikuwa maarufu, ulipata umaarufu, labda mmeshakutana sasa na Diamond akakumbuka akajua kwamba wewe na ulifanya kitu fulani kwenye wimbo wangu na ukatenda mambo fulani, au mlishakuwasiliana?
Hapana. Sijawahi kumtafuta, hajawahi kunitafuta. Kwa sababu si unajua wasanii, yaani unaweza ukasema labda uongee na mtu akahisi labda una shida, au unaweza ukamtafuta mtu ukaonekana labda kuna kitu unataka. Kwa mimi namshukuru Mungu na maisha yangu, napambana na hali yangu. Sikutaka kumfuatilia tena mtu na maisha yake, umeona? Kwa sababu ukisema uonyeshe njaa sana, utakuwa unaonekana ni kwamba msumbufu, kwamba huyu anataka nini tena au kuna kipi tena. Unajua kuna vitu vingi. Wewe mwenyewe unajua Imelda, wasanii jinsi walivyo. Yeah.
Na baada ya ile video uliocheza ya Moyo Wangu, kuna video nyingine yote ulicheza baada ya ile?
Yeah, ilikuwa ya Queen Darleen, dada yake, kulikuwa kuna ya Sheta, kuna nyimbo ile ya Alikiba, ila ilikuwa ni mwisho, ile video sikuonekana sana, ni mwishoni. Yeah.
Nakumbuka pia kipindi ambacho umefanya hiyo video, Diamond alikuwa ndo kipindi hicho yuko na Wema Sepetu kama sikosei. Lakini pia kwenye magazeti ulitoka sana kipindi hicho, mambo ya nani yalikuwa sio sana ya mitandao ya Instagram, Instagram sio ilikuwa magazeti, na ulitrend kwa kweli kwamba ulikuwa kama umeanza mahusiano na Diamond. Hebu hili lilikuwaje au liliishaje na mpaka kukaleta kama tafrani fulani hivi kwa Wema kipindi hicho?
Sawa, ilikuwa ni ugomvi, maana ule ni ugomvi. Lakini sisi binadamu kuna ile kitu unakaa unafikiria. Sasa hivi hata nikikutana naye hajawahi kuni ignore kusema kweli Wema. Yaani ni mtu ambaye yuko na mambo yake. Hana yale mambo ya kusema kuweka vile vinyongo kwamba eti fulani hivi na hivi, hapana. Na kwa kuhusu kipindi kile, of course ilikuwa ni kitu kigumu sana kwa sababu nilikuwa ndo msichana na ninachukia mzuri, kwa hiyo lazima hizo chokochoko maneno nini yalikuwepo. Yeah.
Na sasa katika hilo ilikuwaga kuna ukweli wa hiyo, maanake mpaka kufikia mtu anahisi kwamba huyu Natasha anatembea, ilikuwaje yani mpaka ikaonekana kwamba wewe ulikuwa kipindi hicho na uhusiano na huyo mtu?
Labda ukaribu, kwa sababu tulikuwa ukaribu fulani hivi, lakini kwa kutoka hapana. Sikutoka naye, lakini kwa sababu dada yake alikuwa rafiki yangu na yeye, kwa sababu most of the time lazima tutaonana tu, kwa sababu si kwenye ile crew, kwa hivyo. Kwa sababu alikuwa na duka pale studio nakumbuka. Kwa wakati alivyokuwepo pale studio, kwa hiyo yani mimi nitazunguka, lakini kwa sababu si mashoga, kwa hiyo lazima nitarudi pale.
Na sasa hivi kwamba kuna mavideo vixen wengi wameibuka, wengine wamechipukia, wengine wamefanya kazi. Unaona kuna utofauti gani kati ya ambavyo mlipokuwa mnafanya nyie na kwa sasa hivi?
Yaani kwa sasa hivi wanajiachia sana, tofauti na sisi wa zamani. Unajua zamani kidogo tuna ile nidhamu ya uoga kwamba siwezi kuvaa bikini au nika kifua wazi hivyo. Lakini sasa hivi wanaenda na sijui wanasema mambo mapya, si ndio? Lakini kwa sasa hivi ni sio heshima. Kwa sababu unamkuta mtu anavaa nguo.
Na umesema kwamba familia yenu nyinyi ni familia ya Kiislamu sana ulipotoka. Vipi ambavyo ulivyoanza kuonekana kwa mara ya kwanza kwenye video ya Diamond?
Kwa kweli ilikuwa ngumu sana kwa sababu ilifikia hatua sikuwa sana na familia yangu. Kwa kuelekea mimi kuacha ule mjini kuwa hivi nilivyo sasa hivi. Ndio maana sionekani mjini. Sionekani kwenye mitandao, sina kashfa, sina nini, ndo maisha niliyochagua.
Na baada sasa ya video vixen watu walikuwa wanakufahamu kama Natasha. Huku kwingine ukoje? Labda umeolewa, una mtoto, unafanya nini hivyo?
Kuolewa niliolewa, lakini kwa sasa hivi mimi sijaolewa. Niko single, I'm a single mom na mtoto mmoja. Sasa hivi nafanya biashara yangu, nauza mbao. Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Unajua ukiangalia biashara unaofanya kama unavyosema ni biashara ya mbao, na kitu ambacho ulikuwa unakifanya sana kwenye mziki nilikuwa nakuona mara nyingi kama unavyosema kwa Queen Darleen, kwa Alikiba, na ukatoka moja kwa moja ukavuka hatua mpaka kwenye kuuza mbao. Ni vitu vingi, yani ni vitu tofauti, yani ni nani tofauti sana. Ilikuwaje?
Mwanzo nilikuwa nauza ma handbags, nguo nini, lakini kuna kipindi nilikaa nikafikiria kwamba kwa nini nisibadilishe biashara. Kwa hiyo maana nikiangalia nguo sijui nini, wanawake ni nguo, kila kitu hivyo. Nikaona kwa nini nisingie kwenye mfumo huu mwingine tofauti na vitu vingine. Ndio maana nikaanza. Yaani sana sana tu ni mamangu ndo amenipush kwamba kwa nini usibadilishe biashara, mbona hii biashara ni nzuri, mbao utatoka hivi. Unajua tena opportunity nyingi sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Nafanya kazi ambayo sio sawa, yani haiko sawa na mimi. Lakini ni kitu ambacho imenibidi nifanye kwa sababu ninaona ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Na Unaona kabisa kwamba maisha yanaenda tofauti na huko ulivyokuwa.
Yes, sasa hivi maisha yangu namshukuru Mungu naendelea vizuri. Napambana na hali yangu, maisha yanaenda vizuri tu, namshukuru Mungu.
Na haukuwahi kufikiria tena kwamba labda sasa hivi mtu anaweza akaja akakutaka tena ukafanye video vixen, kwa sababu kwenye picha zako nyingine za kawaida upo msichana mrembo, dau lako ni kiasi gani?
Kwa sasa hivi hapana. Kwa sasa hivi labda yani itokee, siwezi jua, lakini kwa sasa hivi
Na akija Diamond akisema sasa nataka tufanye remix ya Moyo Wangu na kila nataka na video vixen uwe wewe, inakuwaje? Utamkubalia na utataka kiasi gani?
kwa kusema remix hiyo sio kweli. Maana sasa hivi wazuri wako wengi sana alafu wadogo. Yaani ni wazuri wako wengi sana. Kwa sasa hivi hapana. Nimeona tu ni focus na maisha, naangalia maisha mengine na hivyo.
Sasa tukiwa tunaelekea mwishoni, unawaambia nini sasa wadada ambao ni warembo kama wanavyosema, wasichana wadogo na wanaingia kwenye kucheza kwenye video mbalimbali hizi za wasanii, unawaambia nini? Kwa sababu pia kuna vitu vingi wanakutana navyo, mitihani mingi sana wanakutana nayo, vishawishi vingi wanakutana navyo.
Yaani naweza nikawashauri kwamba wawe tu makini. Kama wameamua kufanya kazi, ufanye kazi. Na hizo mambo mengine ni wewe pendekezo lako, kama unahitaji kuwa na huyo mtu wakati huo anakuhitaji, au either utaheshimu mwili wako, kwa sababu huu unajua huu mwili unaufanyia kwa ajili ya kazi. Yeah. Lakini kwa sana sana naweza tu nikawashauri kwamba kama yani kwamba naweza nikachukulia kwamba kuwa video vixen sana sana wawe na mtu ambaye wanaenda nini, yani niseme kama kuwa na budget. Yani kuwa na nini, na mkataba kwamba anafanya mkataba kiasi yani na saini naye kabisa kwamba nyimbo moja ni kiasi kadhaa, ili uwe unalipwa. So unafanya kitu bure kwa kumfaidisha mtu, kwa sababu baada ya siku yeye anatoka, wewe unabaki pale pale. Kama sisi wengine tumefanya kitu lakini saizi hatuonekani. Umeona? Kwa sababu unaweza ukaenda kwa mtu hata kama una shida zako kama binadamu, lakini mtu hawezi kukusaidia. Umeona? Kwa hiyo kwa mimi ushauri wangu mkubwa, wawe na mikataba yao. Kama ni ofisi inafunguliwa, unamtaka msichana ni kiasi kadhaa. Lakini ile mnaokutana tu barabarani, utajihudumia wewe, nywele wewe, kiatu wewe, sijui nini, kwa sababu hupati chochote. Yeye ana move on, wewe unabaki pale pale. Sana sana umepewa hela nyingi, labda 50,000 laki. Hilo ndo naweza nikasema hiyo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unajutia ulifanya kazi.
Yeah, najutia of course, yeah, najutia sana. Kwa sababu haiwezekani ujitoe alafu baada ya siku huna thamani. Ni kitu kinauma sana.
Lakini kwa upande wa Diamond kama ulivyosema alikuwa ndo anaanza anza, kwa hiyo kama mlisaidiana hivi.
Mimi nakumbuka alifanyaga show ya miaka 10. Kwa sababu saa mimi siwezi nikajaji vitu anavyovifanya. Lakini yani kifea tu hata sisi angetukaribisha ambao tulikuwa kwenye part of his life. Umeona kwamba nyinyi tulisapotiana 1 2 3 hivi na hivi na hivi, ndo ustaarabu wa ubinadamu tuseme. Lakini huwezi ukamforce mtu ukamwambia kwamba kwa nini hukuni invite au kwa nini hivi na hivi hivi na hivi, lakini at least yani hata kidogo ndio unajikuta ah, kumbe naye anakumbuka fadhila, ah, okay hivyo. Lakini ndio hivyo, huwezi ukamforce mtu.
Na mimi kweli nimekuelewa na mimi naweza kusema da nikupongeze kwa sababu ni wasichana wachache sana wanatoka kwenye vitu kama hivyo alafu waje wakajizatiti kufanya vitu vyao vikubwa, wakaacha mambo ya dunia, wakajitanda kama hivyo, wakawa wasichana tofauti. Na hasa mimi ninayekufahamu, na maana uko tofauti kabisa. Labda mwisho kabisa kabla tujafunga interview yetu, unamwambiaje Diamond? Lakini pia Diamond, wasanii wengine wote ambao, kwa sababu Diamond ndio Moyo Wangu, unajua ni mwimbo ambao ulishika kasi na unapendwa mpaka leo mpaka kesho.
Yani yeah. Just nisemeje?
Sana sana naweza tu nikasema kwamba yani atu support, yani we need support, unajua hii. Support ni kubwa sana, aendelee kusupport watu kama anavyoendelea kusupport. Sisi wengine tupo tunapambana na maisha yetu. Kwa ni hivyo, akiomba msaada na wasanii ambao walofanya naye kazi, awe tu mwepesi wa kusaidia watu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tuliona kwamba sio vema kwenye hii ndani ya exclusive za Imelda Mtema tukaanza kuchimbua watu ambao walipata majina makubwa huko nyuma, walitambulika, walikuwa mastaa, na kwa sababu tu kulikuwa hakuna ile mitandao ya kijamii ya kuweza kuwaonyesha, lakini ni watu ambao walikuwa wakipita wakikatiza mitaa watu wanawafahamu kutokana tu na walikuwa video vixen au walifanya vitu fulani, kwa sababu enzi hizo kiukweli kama video vixen wa moyo wangu na mzungumzia hapa, tuko naye Natasha aliyejulikana kupitia tu ile video ya ile nyimbo, na watu wengi wakamfahamu, wasanii wengi wakamfahamu, akawa anaenda sehemu mbalimbali na wasanii kama marafiki zake. Kwa hiyo nikaona ni vyema tuje basi tumchimbue, tujue anafanya nini au ni kitu gani anafanya. Bado anaendelea mambo ya video vixen, lakini uzuri maisha yake mengine yameendelea. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema nyuma ya kamera, ulikuwa naye Juma Kakunda. Naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi.